Kutokea nchini Liberia, moja kati ya habari kubwa inamuhusu kijana Emmanuel Tuloi mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa anatambulika kama shujaa wa nchi hiyo baada ya kuokota begi la pesa lenye dola za Kimarekani 50,000 sawa na kiasi cha Tanzania takriban milioni 115 250,000 na kuzirudisha kwa mwenyewe. Tayari kijana Emmanuel ambaye ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kwa nchini Tanzania ameitwa Ikulu ambapo amepelekwa na msafara maalum na kukutana na rais wa nchi hiyo George Weah kisha kupewa donge nono la zawadi. Katika mazungumzo yake na Rais Weah amesema kwamba amefurahi kukutana na kijana huyo na pia anawapongeza wazazi wake kwa kumlea vizuri hadi kufikia kiwango cha juu cha uaminifu. Rais Weah amesema kwamba kwa sasa kijana huyo anaitambulisha vyema nchi hiyo kutokana na uaminifu alioonyesha wa kurejesha kiasi hicho cha fedha, kwani ni aghalabu kukuta ama ni ngumu kwa jamii ya kawaida kukubaliana na jambo hilo. Kutokana na hatua hiyo, Rais Weah amemkabidhi kijana huyo pikipiki mbili mpya, kisha amempa udhamini wa masomo pale alipoishia kwa maana darasa la 7 hadi hatua ya elimu atakayomalizia kwa maana masters na kuendelea, na pia amemkabidhi kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 ambazo ni sawa na takriban shilingi milioni 23. Uamuzi wa Emmanuel kurudisha kiasi hicho cha pesa umeibua hisia kali kwa watu, hususan wale anaoishi nao karibu, wakimlaumu kwamba yeye mwenyewe maisha yake ni magumu, kwa nini alikubali kurudisha kiasi hicho cha pesa tena zikiwa nyingi? Na wengine wakafikia mbali wakamwambia kwamba atakufa maskini kwa sababu yeye mwenyewe ni maskini na hiyo ndio ilikuwa bahati yake. Emmanuel aliokota kiasi hicho cha pesa Oktoba 14 wakati akiwa anaendesha pikipiki akikatisha mitaa ya jimbo la Mimba, ambapo aliona begi ama mfuko uliokuwa na fedha, ambapo akachukua na kwenda kumkabidhi mama yake mdogo azihifadhi hadi hapo mwenye nazo atakapojitokeza. Siku moja baadaye, kupitia redio alimsikia mwanamke aliyefahamika kwa jina la Musu Yansi akilia wakati akifanyiwa mahojiano, akiomba yeyote aliyeokota pesa zake ambazo ni dola za Kimarekani 50,000 basi amrudishie. Kijana Emmanuel bila kusita alirudi hadi nyumbani akachukua pesa hizo na akamchukua rafiki yake hadi katika kituo hicho cha redio na kumkabidhi mwanamke huyo ambaye ni mfanyabiashara. Kutokana na kitendo hicho cha Emmanuel, mwanamke huyo aliweza kumpatia kijana huyo dola za Kimarekani 1,500 kama sehemu ya shukrani. Hatua hiyo ikaibua hisia kubwa nchini Liberia na nje ya nchi hiyo na dunia kwa ujumla, na ambapo Rais Weah kuishia tu katika zawadi alizompatia ikiwemo pesa, pia amempa cheo cha kuwa balozi wa kupinga rushwa nchini Liberia. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
I've got a personal gift for you to thank you for building the woman life. In this pocket, I have two bike keys, two brand new motorbikes. Since you borrow somebody's bike, now you have one, you have another one. And then I put this one $10,000 for you. So you have a better reward. But there's a book. What's the letter, Tyler? This letter is to warrant. So every time your school fees is supposed to be paid, if it's not paid, you have the letter. You have the letter here that I put together, and I'm going to sign this. Keep this. It's a letter from me giving you scholarship so you can keep it, so you can be on record for what you have done. So maybe you teach some of your friends and you will how to call it.